Naam Sheikh Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, vipi naye?
Tashukuru alhamdulillah. Ni azma ilikuwa nimeazimia insha Allah mara hii nikija katika mji wa Malindi tupate naswaha kutoka kwako wewe na kutoka kwa kijana mwenzako ambaye ni dai kama wewe ambaye ni Muhammad Saleh Al-Ahdali, lakini kwa sababu zisizoepukika yeye hakuwahi kuwa na sisi.
Ndio. Naam.
Lakini alhamdulillah nimekupata wewe kwa mara ya nne hii nimekupata, lakini kasema mara hii ya nne ni lazima nikiondoka hapa nikirudi Mombasa nirudi na zawadi.
Alhamdulillah. Ndio.
Kwa hivyo nilikuwa naomba unipe zawadi ambayo kwamba itaweza kunifaidisha mimi binafsi na kila yule ambaye kwamba ataisikia zawadi kama hii duniani na akhira inshallah.
Ndio. Akhira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Alhamdulillah, tawfika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia leo tumekutana na Mwenyezi Mungu ampe afya al-Ah Muhammad Saleh Al-Ahdali ambaye alikuwa ni mgonjwa, Allah atampa afya inshallah. Moja kwa moja zawadi yangu kwako wewe ndugu yangu ni as-sala. Hadithi ndugu yangu hazina hisabu kutuhimiza sisi Waislamu jambo hili la swala, na wallahi ni rajul Muislamu yule anayehifadhi swala yake, haijalishi yuko wapi, yuko mzima, ni mgonjwa, yuko jela, yuko huru. Muislamu swala ni uhai wake, bila swala hawezi kuishi. Ndio maana tukaambiwa baada al-ahadith kwamba yule mu'min atakapozikwa kwa siku ya kwanza akikalishwa na Munkar wa Nakir, jambo la kwanza hubabaikia swala. Atakuswali, ambiwa mzee, yale ya swala yameisha, leo ni masala ya maswali na hisabu. Hakatan muslim, Muislamu ni yule anayehifadhi swala yake. Wallahi maradhi hayamfanyi Muislamu kuacha swala. Ataswali hata kwa macho, kwenye bahari ataswali, kwenye anga na kokote ataswali. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wakiswali huku wapigwa mishale waswali na madamu za watoka, na ndio maana swala imepewa kipaumbele kwa sababu ni imad. As-salatu imaduddin, man aqamaha aqama ad-din wa man taraka hadama ad-din. Na ndio maana swala imepewa kipaumbele kwa sababu ni imad. Sasa ndugu yangu, tuwe ni wenye kusimamisha swala kwa wakati wake, kwa sababu ni jambo la kwanza. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza atakalohesabiwa mwanadamu katika uwanja wa hukumu siku ya Kiyama ni swala yake. Swala yako ikiwa imesimama barabara, minal faizin, na ikiwa swala yako imeweka upande, minal khasirin, na utakula hasara siku hiyo. Takutolea kisa kimoja. Alikuwa mtoto, alikuwa msikitini yualia pale nje ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamkuta yule kijana yotoka na machozi yualia, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, una nini ewe kijana?
Allahumma salli alayhi.
Akamwambia, baba yangu amekufa na hakuna mtu wa kumswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia maswahaba zake akamwambia, umemwona huyu? Andamani na yeye muende nyumbani kwao, mtaikuta maiti. Katika hiyo maiti muioshe, muivalisheni sanda na mkaistirini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba wakaondoka kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika pale wataka kumkunjua yule mayit, akimwangalia kana hinzirul aswad alula, sura imegeuka na kuwa sura ya nguruwe. Subhanallah. Wale maswahaba wakatazamana, akasema mmoja akamwambia, twendeni tukampatie habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika Mtume akaandamana naye kwenda hiyo kwenye nyumba. Walipofika wakamkuta huyo mayit kana hinzirul aswad, maiti imebadilika kwa sura nyeusi ya nguruwe. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akanyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, suratul ula, sura ikabadilika ikawa sawa. Walipomaliza wakamuosha, wakaenda kumshusha pale kwenye kabri. Walipofika pale sura ikageuka ikawa ya nguruwe tena. Walipomstiri yule mayit, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia yule kijana akamwambia, babako mbona ameondoshwa hapa duniani ikiwa amedhalilika? Akaambia, kana tariku swala, alikuwa mtu akipuuza hii swala Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia maswahaba zake akiwaambia, mmemwona huyu ameondoshwa hapa duniani hali ya kuwa amedhalilika. Basi yoyote atakayepuuza hii swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondolewa hapa duniani ikiwa amedhalilika. Na sisi tunataka hapa duniani tuondoke ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na sisi, na tuondoke hapa ikiwa hatutodhalilika. Basi tusimamishe hii swala, kwa sababu mwanadamu katika uwanja hukumu atakalohesabiwa swala yake ni swala. Atakalohesabiwa mwanadamu katika uwanja hukumu ni swala.
Na ndio swala ni mawasiliano baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiwa na nini hiyo, mwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, msujudie. Kifika wakati wa qiyamul layl, swali, witri, tahajjud, qiyamul layl, na ufanye vitu kama hivyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda wale waja wenye kujikurubisha kwake. Kama kwa mfano ukimaliza kuswali swala ya faradhi, baada ya hapo uswali na sunna, kwa sababu ndizo zitakazokusaidia wewe yauma la yanfa'u malun wala banun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran jazilan, barakallahu fik. Na imani ya kwamba hakuna hata Muislamu mmoja ambaye hatokubaliana na mimi na kusema kwamba kweli umenipa zawadi ambayo kwamba ni muhimu, kwa sababu hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwenye safari yake ya Isra na Mi'raj alipewa zawadi, lakini zawadi kubwa aliyopewa ilikuwa ni nini?
Allahumma salli sallam alayhi. Ndio. Swala.
Swala. Kwa hivyo Allah Allah, swala naiambia mimi na nikimwambia kila yule ambaye kwamba atausikia ujumbe kama huu inshallah. Jazakallah khair inshallah.
Tuko pamoja.
Nikubariki inshallah.
Hadi
Poni inshallah. Inshallah. Inshallah.
nilikuwa nataka kufanya tu video ya 46 second mimi peke yangu.
Ah, sawa sawa sawa.
Sasa.